Nikukaribishe tena mpenzi na mtazamaji wangu, na kabla tujaanza kipindi chetu hiki tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mpendwa, unayetupenda sana na unayetujali, asante kwa nafasi uliyotupatia kwa ajili ya kujifunza neno lako. Tunapoangalia neno lako hili ambalo ni taa ya miguu yetu, tunakusihi Bwana kwa njia ya Roho yako Mtakatifu ukaguse mimi pamoja na mtazamaji na msikilizaji wangu, na mwisho wa somo hili Bwana, embu maisha yetu yakazidi kukukaribia zaidi wewe Bwana. Lakini lililo kuu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, baada ya somo hili akapange kukuchagua wewe kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Ndivyo tunavyoomba kwa jina lako Yesu, amina. Nikukaribisha tena katika wakati huu mzuri kwa ajili ya kutafakari nzuri ya neno la Mungu ambalo linazungumza juu ya mlinzi. Juu ya mlinzi. Watu wengi wana walinzi. Katika majumba yetu tuna walinzi. Katika sehemu mbalimbali kuna walinzi. Ukisoma kitabu kile cha Ezekieli sura ile ya 33, yako maneno ambayo yanatupatia kupata somo la leo juu ya mlinzi. Kitabu cha Ezekieli sura 33 aya ile ya 33 aya ya kwanza inasema, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, sema na wana wa watu wako, uwaambie, hapo nitakapoleta upanga juu ya nchi, watu wa nchi hiyo wakitwaa mtu mmoja miongoni mwao na kumweka awe mlinzi wao, ikiwa aonapo upanga unakuja juu ya nchi hiyo, apige tarumbeta na kuwaonya watu. Biblia inasema ya kwamba pindi linapotokea jambo, wanategemea kwamba mlinzi anayewekwa kazi yake yeye ni kuwasaidia wale ambao wamemweka, ili anapoona kuna hatari inakuja aweze kuwaambia wale ambao. Tunafahamu kuna watu ambao wana mashamba makubwa. Wakati mwingine wanaweka walinzi wa kulinda wanyama wasiharibu mazao, au kama kuna yadi au eneo kubwa, kunakuwa na mlinzi kibanda kinakuwa juu kabisa, yani kuangalia watu je, kuna hatari yote inayokuja sehemu fulani. Yeye anapokuwa kule juu akitazama, ikitokea hatari yoyote, basi yeye huwa wa kwanza kutoa taarifa ya kwamba kuna hatari inafanya nini, kuna hatari inakuja. Sasa Biblia inasema ya kwamba vivyo hivyo, ikiwa mtu amewekwa kama mlinzi, pale Mungu anapotaka kuleta upanga au kitu chochote hatari katika nchi, huyo mtu anapaswa yeye awe wa kwanza kutoa tahadhari juu ya wale waliomweka mahala pale. Na anasema aya 3, na ikiwa aonapo upanga unakuja juu ya nchi hiyo, apige tarumbeta na kuwaonya watu. Basi mtu awaye yote asikiaye sauti ya tarumbeta wala haonywi, upanga ukaja na kumuondoa, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe. Ya kwamba mtu panda imepigwa, ya kwamba saa imefika, inatolewa ya kwamba bwana upanga unakuja, alafu mtu asikie sauti ya tarumbeta alafu wala haonywi, upanga ukija na kumuondoa, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe. Ya kwamba ni nini? Mungu anapoleta ujumbe wowote juu ya maisha yetu, lakini mlinzi akafanya sehemu yake, akapiga tarumbeta na kusema, jamani, upanga unakuja. Ikiwa mtu yule aliyesikia sauti ya tarumbeta asipojiponya nafsi yake, ule upanga ukija utafanya nini? Utammaliza yeye nani? Yeye mwenyewe, na hiyo damu yake itakuwa juu yake yeye mwenyewe, yeye mwenyewe. Na Biblia inaendelea kusema pia ya kwamba aya ile ya 5, alisikia sauti ya tarumbeta wala hakuonywa, damu yake itakuwa juu yake, lakini kama angalionywa angalijiokoa roho yake. Kumbe ikiwa angalikuwa ameonywa na yeye akaonyeka, roho yake yumkini angelipona. Lakini ikiwa hajaonywa na mlinzi yupo, alafu upanga ukija, hali ni hatari sana. Kwa nini tunazungumza habari ya mlinzi? Mlinzi ni mtu wa maana sana wakati wote. Mlinzi ni wa maana. Mtunga mashairi mmoja aliandika shairi juu ya mlinzi, na akiwa anamuuliza mlinzi maswali, na akamuuliza maneno yafuatayo. Akimuuliza mlinzi, katika safari yetu twaona nchi kavu? Anauliza hivi, katika safari tunayoiendea we mlinzi, je, twaona nchi kavu? Swali anapo, je, tutalala baharini? Tutalala baharini? Je, bandari bado ni mbali? Anauliza swali ya kwamba je, katika safari hiyo wewe mlinzi ulioko mbele yetu, je, tunaona nchi kavu? Kuna pambazuko? Hawa ni watu walikuwa wanasafiri katikati ya maji, wanamuuliza mlinzi aliye juu ya kwamba je, kwenye hii safari tunayoiendea hebu tuambie tumefika kiasi gani kufika kule ng'ambo? Je, nchi kavu umeona? Hebu tuambie kama ni kwenye safari ya meli au kwenye mashua, je, umeona pwani? Umeona pwani? Je, tutalala au bado tutaendelea kukaa baharini huku? Mlinzi anajibu, anamwambia tumetazama ramani, kweli pwani si mbali. Bwana asifiwe sana. Anasema ya kwamba tumetazama ramani, kweli pwani si mbali, twende mbele kwa upesi, tutaona bandari. Bwana asifiwe sana. Tena anasema tutaona bandari, haleluya. Na wanashangilia, wanasema furahini, imbeni nyimbo zenu, furahini, imbeni nyimbo zenu. Kwa nini? Kwa sababu tumaini linaonekana. Bwana asifiwe sana. Mlinzi kazi yake ni kutoa taarifa tumefika wapi. Mlinzi kazi yake ni kuonya na kuambia watu ni wapi tulikofika na nini kinachotokea baadaye. Hiyo ni kazi ya mlinzi. Mlinzi anaimba, anasema nimeshatazama ramani, kweli pwani si mbali, wala hatutalala wapi? Bandarini, tutavuka mbele. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni kazi ya mlinzi. Sasa mlinzi huyu wa Mungu ambaye anawekwa, hebu jiulize, wewe ni mlinzi wa Bwana? Wewe ni mlinzi? Wewe unatoa taarifa juu ya yale yanayoujia ulimwengu? Je, taarifa umeitoa ya kutosha? Taarifa? Unajua wako walinzi wengi ambao wamewekwa katika ulimwengu huu ambao kazi yao ni kutoa taarifa. Je, wewe mlinzi umetoa taarifa juu ya upanga unaokuja? Je, wewe mlinzi umetoa taarifa ya upanga? Kwa sababu muda si mrefu upanga utaikata dunia. Muda si mrefu dunia hii inayosafiri kana kwamba ni mashua katika ulimwengu huu, wanaosafiri na mashua hii wanatamani kuona pwani, wanajiuliza maswali mengi. Safari yetu, je, tutafika pwani? Je, safari ya dunia hii inavyokwenda, je, itafika mwisho wake? Kuna usalama katika safari hii? Mlinzi anatakiwa atoe taarifa kamili. Je, wewe mlinzi ambaye umekabidhiwa ukweli wa Mwenyezi Mungu uweze kuwaambia watu wanaosafiri katika ulimwengu huu, katika hii bandari, katika hii bahari ambapo tuko kwenye chombo hiki ambayo ni meli au ni mashua, je, unatoa taarifa sahihi? Neno la Mungu linasema ya kwamba wewe mlinzi umewekwa, wewe umewekwa kwa ajili ya kutoa taarifa. Je, unatoa taarifa gani? Unajua wakati mwingine watu wanapenda kutoa taarifa nzuri, zile taarifa mbaya mbaya hawapendi kuzitoa, lakini kazi ya mlinzi ni kutoa taarifa. Taarifa iwe ni nzuri iwe ni mbaya. Biblia inasema kwamba upanga unapokuja juu ya watu, ya kwamba unapaswa uwaambie watu ukweli. Bwana asifiwe sana. Tuwaambie watu ukweli ya kwamba upanga unakuja. Tusidanganye watu, tusidanganye watu. Tuwaeleze ukweli ya kwamba sisi kama walinzi lazima tuwaeleze ukweli ya kwamba dunia hii mwisho, dunia hii inaenda hivi, inatiririka kasi kwenda chini. Muda si mrefu hii dunia hii inakwenda kufika mwisho wake. Na sisi kama walinzi tunapaswa kuwaambia wasafiri tunaosafiri nao ya kwamba tunatazama mbele. Kwenye ramani ni kwamba, kwenye ramani hii tulio nayo ni kwamba shughuli inakwenda kukoma muda si mrefu, ya kwamba pwani si mbali, si mbali. Nyie wasafiri mlio ndani huku, safari inakwenda kufika mwisho. Kwa hiyo kila mmoja aanze kujiandaa. Hata ndege inapokuwa ikiruka, lazima watu waambiwe kaeni tayari, ndege inaruka. Inapokuwa angani mnaweza mkarelax kidogo, lakini wakati wa kutua pia mnaweza mkaniambia jamani, kaeni vizuri, fungeni mikanda, tunakwenda kufanya nini? Tunakwenda kutua. Nataka nikuambie hii ni kazi ya mlinzi. Mlinzi ni kutoa taarifa. Je, wewe mlinzi ambaye umekabidhiwa neno la Mungu, umefanya nini katika maisha yako? Umefanya nini? Au na wewe pia umekuwa kana kwamba sio msafiri au sio mlinzi?
Watu wengine wamefika mahala wamechukua neno la Mungu kama sehemu ya biashara tu, kana kwamba tu ni mambo yanayopita tu, kana wengine wanasema kana kwamba yani si mali kitu. Nataka nikwambie wewe ni mlinzi, umekabidhiwa ukweli, unapaswa useme kwa watu wa Mungu ambao wanaosafiri katika dunia hii. Kwa nini useme? Kwa sababu anasema aya ile ya 6 kitabu kile cha Ezekiel sura 33, anasema bali mlinzi akiona upanga unakuja, kama hapigi tarumbeta wala watu hawaonywi, na upanga ukaja ukamwondoa mtu awaye yote miongoni mwao, aondolewe huyo katika uovu wake, lakini damu yake hii nitaitaka mikononi mwa mlinzi huyo. Hey. Ya kwamba ikiwa mlinzi wewe umeambiwa upige panda na hujapiga tarumbeta, lakini yule ambaye alipaswa kuonywa hakuonywa, na yeye akaja upanga ukamuondoa, damu ya yule ambaye ameuawa itadaiwa mikononi mwako. Hapa nazungumza na wainjilisti, hapa nazungumza na wachungaji, hapa nazungumza na maaskofu na mashehe, hapa nazungumza na kila mtu ambaye amechukua dhamana ya kujiita kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, ni kwamba tunapaswa kuwa walinzi waaminifu kwenye sheria ya Mungu. Na tumeangalia kwamba kwenye mashairi yaliyoimbwa kwamba tumetazama ramani, kweli pwani si mbali. Kwa sababu gani? Tumetazama ramani, tunaona fika kabisa ya kwamba katika hili sheria ya Mungu watu wameiacha. Wameacha sheria ya Mungu. Hivyo Mwenyezi Mungu anatoa wito kwamba turejee katika njia, turejee katika kile ambacho Mwenyezi Mungu amekisema. Sheria ya Mungu ambayo ni ya muhimu sana, tumepewa ulinzi kwa ajili ya kulinda na kuambia watu ya kwamba kwenye safari yetu katika hii meli ni hivi, turudi katika njia ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Turudi katika njia ili pale ambapo tumeshindwa kutembea vizuri tuweze kuona njia vizuri. Hivyo sheria ya Mungu ni takatifu na bora ya maana katika maisha yetu ya kila siku. Hivyo sheria ya Mungu, sisi kama walinzi lazima tuwaambie watu kwamba rejeeni kwenye mapito ya Bwana, rejeeni katika njia yake. Na huu ni wito kwa kila ambaye ni mlinzi, kuwaambia watu rejeeni pale ambako watu wamevuka mipaka, kuwaambia hapana, hiyo mipaka mmevuka, rejeeni katika njia yake. Rejeeni kwenye amri 10 za Mungu ambazo hizo zinatusaidia kujua mipaka yetu, tuenende vipi, tutende vipi kwa ajili ya mustakabali wa maisha yetu. Biblia inaendelea kusema ya kwamba aya ile ya 7, basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi kwa nyumba ya Israeli, basi usikie neno hili kinywani mwangu, ukawape maonyo yangu. Nimwambiapo mtu mbaya, ewe mtu mbaya, ewe mtu mbaya, hakika utakufa, nawe husemi neno la kumuonya mtu huyo aiache njia yake, mtu mbaya huyo atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Mungu anasema anapomwambia mtu mbaya, ambaye mtu mbaya, hakika utakufa. Na sisi kama walinzi, mimi na wewe kama walinzi, ya kwamba tusipomwambia mtu huyo, hakika mtu huyo atakufa, lakini damu ya mtu huyo itahitajika juu yangu, juu yako wewe ambaye umesimama kama mlinzi katika kuta za Bwana. Wewe ambaye ni mchungaji, wewe ambaye ni mwinjilisti, wewe ambaye ni kiongozi wa dini, wewe ambaye ni shehe, wewe ambaye ni padri, wewe ambaye ni askofu, wewe ambaye umepewa dhamana kwa ajili ya kuambia watu ukweli. Usipowaambia ukweli, damu ya watu hao itadaiwa juu yako, itadaiwa juu yako. Na endelea kusema ya kwamba walakini ukimuonya mtu mbaya kwa sababu ya njia yake, kusudi aiache, wala yeye asiiache, atakufa huyo katika uovu wake, lakini wewe umejiokoa roho yako. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie, umefika muda ambako sasa lazima kila mtu aponye roho yake. Ikiwa ni mlinzi, aponye roho yake. Ikiwa ni anayesikiliza, aponye roho yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu muda si mrefu dunia hii inafika mwisho. Tumesema tumetazama ramani, pwani si mbali.
Tunafika mwisho. Hii dunia hii inayosafiri katika ulimwengu wa sasa inakwenda kufika mwisho. Inapoenda kufika mwisho, mahesabu yatakwenda kufanywa. Wale wanaosafiri wakiwategemea wale walinzi, na walinzi wanaotegemewa na wale wanaosafiri. Wewe sehemu yako itakuwa ni sehemu gani? Unafanya kazi gani kwa ajili ya kuwaambia watu kurudi katika njia ya Bwana, katika njia ya Mungu aliyoiweka? Ya kwamba mimi napokuambia kwamba rejea kwenye sheria ya Bwana, mimi naiponya roho yangu. Naiponya roho yangu. Watu wanasema sheria ya Bwana ishapitwa na wakati. Nataka nikwambie sheria ya Mwenyezi Mungu haiwezi kupitwa na wakati. Haiwezi kupitwa na wakati. Itasimama milele zote. Itasimama, imesimama toka awali, ikisema ya kwamba hii ni kweli na hii si kweli toka awali, na imeendelea kufanya hivyo siku zote, ikisimama siku zote, na wote kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo kinatuambia ya kwamba sheria ya Mungu ni takatifu, tena ni bora na ya maana sana katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwa kuiangalia hiyo tunaweza tukauona wokovu. Kwa kuiangalia hiyo twaweza tukaimba nyimbo za furaha. Nyimbo za furaha. Mwandishi anasema kwamba imbeni nyimbo zenu. Nyimbo gani? Ya kwamba Bwana ni mwokozi wetu. Bwana asifiwe sana. Bwana ni mwokozi wetu. Bwana ni mwokozi wetu. Anatuelekeza ya kwamba tuiangalie sheria ya Bwana kama taa na mwanga kwa ajili ya safari tunayosafiri katika ulimwengu huu. Hii dunia hii ni sawa na meli inayotembea. Hii dunia misukosuko yake ni mikubwa sana. Kwa miaka mingi dunia hii imekwenda. Lakini nataka nikwambie dunia na yenyewe sasa inalewalewa, inawayawaya kama machela. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wameiacha sheria ya Bwana. Wameacha sheria ya Bwana. Kwa hiyo, mpenzi mtazamaji wangu, watu wanapokuwa wakidhihaki, watu wanapokuwa wakidharau sheria ya Mungu, nataka nikwambie wewe, chukua sheria ya Mungu kama kioo. Wewe sikiliza sauti ya mlinzi. Sikiliza sauti ya mlinzi akikwambia ya kwamba rejea katika njia ya Bwana, rejea katika njia ya Bwana ili uweze kuwa salama katika safari yako. Uko katika safari yako. Safari hii imechukua muda mrefu sana. Lakini wengine kwenye safari hii hawajaweza kwenda, wameishia njiani, wameishia njiani. Lakini wewe bado unasafiri, unasafiri. Na safari hii inakutaka wewe mwenyewe ufanye maamuzi yaliyo sahihi. Maamuzi sahihi ya moyo wako na moyo wako kuitunza sheria ya Bwana, ambayo hiyo itakusaidia wewe kuwa salama katika safari hii. Katika safari hii. Na kwa nikwambie, unaposoma Biblia, Biblia inasema maneno yafuatayo ya kwamba dunia ya sasa imewekwa kwa ajili ya kwenda kuangamizwa. Na dunia hii sasa haitaangamizwa kwa mabomu, haitaangamizwa kwa vituko vinavyofanyika katika ulimwengu huu wa sasa. Si kwamba eti nyuklia zitapigwa sijui vuguvugu la tunalosikia za vita ya Ukraine pamoja na wale jamaa wa Russia kule, kwamba sijui hii dunia haitaangamizwa kwa mabomu ya nyuklia. Hii dunia haitaangamizwa kwa njia hiyo. Hii dunia itaangamizwa kwa kuja kwa Kristo peke yake, yeye ambaye tulijifunza habari zake ya kwamba yeye ni nyota ya asubuhi, yeye ndiye tumaini la ulimwengu huu. Atakapokuja Kristo Yesu, yeye ndiye atakayesimama na kuisimamisha dunia hii na kuipeleka katika hukumu ambayo hiyo italeta mustakabali mzima wa ulimwengu mzima huu. Nataka nikutie moyo wakati huu ya kwamba weka maisha yako kwa Yesu. Acha kutishwa na mambo yanayoonekana haya. Vita unavyovisikia, Biblia inasema hayo, yani hizo, hayo yani ni maandalizi tu ya kile kinachoenda kuja. Hiyo ni alarm kutuambia kwamba hii dunia imefika mwisho, inakwenda kufika mwisho. Viongozi mbalimbali wanaokaa kila siku kuweka mabaraza mbalimbali, wakipanga mikakati mbalimbali ya kuokoa dunia hii. Nataka nikwambie dunia hii haitaokolewa kwa njia hiyo. Hii dunia hii haitaendelea kuwa hivi. Hii dunia itasimama kwenda hivi. Hii dunia inakwenda mwisho wake. Na mwisho, ndugu yangu, unapofika na kutia moyo kama mlinzi, nikitaka kuponya nafsi yangu ya kwamba hii dunia itafika mwisho, inafika mwisho. Ponya nafsi yako kwa kusikia ukweli wa Mungu ambao umekuwa ukitumika kila siku Katika vyombo mbalimbali vikihubiriwa, ujumbe ukitolewa kila mahali, kila siku, kuwatia watu mshime ya kwamba jamani, muda umefika sasa ukubadilisha maisha yetu na kumwangalia Mungu kama tumaini la pekee. Nataka nikwambie nafasi ulio nayo mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, ni wewe mwenyewe kuchagua kusimama upande wa Mungu. Walinzi wengine wamekaa wakidanganya watu, wakiambia bado sana tutaweza kuponda maisha, kufa kwaja. Nataka nikwambie huko kufa kwanako kusema kwaja, je, utakufa katika kifo gani? Katika kifo gani? Lazima ujipange. Ikiwa utalala, umelala katika mikono ya Kristo Yesu, ufufuo wako utakuwaje? Nataka nikutie moyo mchana huu wa leo, dunia utanayosafiri inakwenda kufika mwisho. Matatizo unayoyapitia hayo yanakwenda kufika mwisho. Kama wewe ni kiongozi, madaraka ulio nayo muda si mrefu pia yatakwenda kufika mwisho. Nataka nikwambie fedha ulizo nazo zitakwenda kufika mwisho. Nataka nikwambie kama unafikiri unaponda maisha, kunafika mwisho wa kuponda maisha, mwisho unafika. Inawezekana sasa hivi wewe ukasema bado muda, lakini huna asubuhi yako ya maisha yako. Penzi mtazamaji na msikilizaji wangu, tengeneza maisha yako, mkabidhi Yesu maisha yako. Fanya Yesu kuwa rafiki. Yeye alitoa uhai wake kwa ajili yako. Ametupatia neno lake kama taa na mwanga katika safari ya maisha yetu. Anakusia kwamba mchague yeye. Soma neno la Mungu, chukua muda kuomba, fanya mapatano na Mungu. Tunapoenda katika safari ya siku za mwisho, nataka nikwambie muda ulio nao ni sasa. Fursa ulio nayo ni sasa. Fanya maamuzi sasa. Usiangalie aliye kushoto wala kulia. Nimekuambia kazi ya mlinzi ni kukuambia angalia sheria ya Bwana. Muda si mrefu yeye ajaye atakuja, na halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomolewa. Nikwambie wewe, kaa katika mkao ambao wakati jiwe linakuja wewe utakuwa salama. Uwe salama mikononi mwa Bwana, uwe salama katika maisha yako, lakini pia uwe na amani. Wengi wamekosa amani kwa sababu wamemkosa Mungu. Unataka amani? Mwangalie Bwana, mkabidhi Yesu maisha yako, na wewe utapata amani ya kutosha ambayo maisha yako yatakuwa ni maisha ya upendo na ya amani katika ulimwengu wa sasa. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji wangu, na kuomba Bwana ukamsaidie mtazamaji na msikilizaji wangu, gusa maisha yake, amekata tamaa, mpatie matumaini tena. Ni mgonjwa, mpatie uponyaji Bwana. Hawezi, hana kazi, hajui afanye nini, ana njaa, umaskini umemkaba, msaidie, kwa sababu tumesikia ujumbe ya kwamba unakuja mfalme. Shughulika na mtoto wako na umsaidie. Na siku hii ya leo, hebu badilisha maisha yake. Dhambi zinazomsumbua mpatie kuwa mshindi. Pale ambako Bwana amewapendwa na watu wamemsingizia mambo mengi mabaya, msafishe Bwana. Na anapotaka kupatana pamoja na wewe, mpatanishe pamoja na adui zake. Utakapofanya hivyo Bwana, utamwandaa kwa ajili ya marejeo yako. Ndivyo tunavyoomba na kuamini kwa jina lako Yesu, amina. Bwana akubariki. Bwana aendelee kukuangazia nuru ya uso wake. Tukutane tena kipindi kingine katika masomo mengine tena. Bwana akubariki sana.